Miaka 14.
Miaka 10.
Baba huyu alikuwa anasumbuliwa na kifua.
Yes.
Anasema alikuwa hawezi hatua 5 kukimbia.
Wewe.
Yes. Kwa miaka 10 yote na 4.
Ndio.
Na maumivu yalikuwa yanabana sana kwenye kifua.
Yes.
Hawezi kuongea vizuri.
Anatokea wapi?
Anatokea, ngoja nimsikie.
Wapi unatokea baba?
Natokea Manyoni.
Unatokea Manyoni.
Ndio.
Jamani, ametoka Manyoni. Manyoni sehemu gani pale?
Manyoni vijijini saa moja wanaita Kinyika.
Kinyika.
Ndio.
Ndiko ulikotokea.
Ndio.
Ulitusikiliza kwenye redio.
Ndio.
Ukasema ngoja uje.
Ngoja nifike.
Kifua kilikuwa kinauma.
Kilikuwa kinabana.
Ehe.
Nashindwa kutembea, hata kufanya kazi nzito.
Ndio. Ndio.
Maji kubeba galoni siwezi.
Unashindwa. Leo nimeona umekimbia hapa kabisa.
Ehe, nimeenda mpaka kule.
Ah, hiyo haijawahi kutokea.
Eh?
Hujawahi kukimbia namna hiyo.
Nilikuwa nazidi mtoto wa hivi siwezi kumkamata.
Wewe.
Eh.
Jamani, jamani, lakini sasa hivi umepona kabisa.
Nimeachia hapo.
Kimeachia kabisa. Hapa ndo palikuwa pana shida, pameachia. Patia Yesu makofi mazuri.
Nabii unaona uvimbe kwenye mlango wake wa kizazi, lakini pia damu yake ilikuwa inapungua na miguu yake kama ilikuwa inavimba.
Ndio. Ndio.
Lakini leo baada ya kunywa kikombe cha damu ya Yesu, nabii wa Bwana amebonyeza tumbo, anasema ule uvimbe haupo tena, yale maumivu hayapo, amesimama muda mrefu, asikii tena kizunguzungu, amepona.
Sasa umepona kabisa, umepona kabisa. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Ndio, unatokea wapi?
Natokea Mnadani.
Tuambie vile umeteseka sasa.
Nimeteseka ndani kama ya miaka 8.
Ehe.
Baada ya kufaulu kwenda form 5, nikapatwa na shida.
Eh.
Nilivyoenda kuchekiwa nikaambiwa na damu imeganda kwenye mlango wa kizazi.
Ehe.
Lakini pia wakaniambia nina dalili ya sickle cell. Lakini miguu yangu ilikuwa inavimba, siwezi kusimama kwa muda mrefu. Lakini pia nikawa na tatizo la macho, sioni ndani ya mwaka mmoja. Baada ya ile hali naona lakini mwanga kama hivi Baada ya maombi najisikia vizuri na naona vizuri, mwanga uniumizi.
Baada ya maombi sasa hivi imekuwaje? Na kuangalia Sasa hivi unaona vizuri kabisa.
Yes.
Mwanga ukusumbui.
Yeah.
Unaona vizuri kabisa.
Yes.
Watu wenye shida ya macho na watu wenye shida ya sickle cell unawaambiaje?
Na washauri waje kwa Tesha.
Amina.
Hapa ni kikomo cha matatizo.